Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia D Exclusive ya Duma TV. Bana, tulikuwaga tunapokea sana maombi yenu kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Kwa sababu tulipigaga story na Mai, watu wakawa wanasema Duma TV mnapendelea bwana. Kuna Fatia huyo wa Simba anaongea sana, huyo mtoto genius ana akili sana. Basi mimi nikaumiza kichwa. Nimeamua kufunga safari mpaka Gongo la Mboto. Nimempatia Fatia. As we know leo ni weekend. Fatia, mambo vipi?
Sorry.
You good?
I'm good.
How is your weekend, man?
It was fine, very excited. Yes.
Leo ni kitu gani cha tofauti ambacho tumekifanya Sofia kwenye weekend yetu ya leo?
Umefanya vizuri. Umekuwa so good. Yeah. So I'm happy you are here.
Leo tumesoma nini Fatia asubuhi wakati tumeamka tu? Au watu jisomeage asubuhi weekend?
Tunajisomeaga.
Leo umesoma nini Fatia?
Leo nimesoma kitabu cha reading.
Kitabu cha nini?
Reading na arithmetic.
Read. Kitu gani leo ambacho Fatia umejifunza?
Nimejifunza hivi kupata events tu kutengeneza kama vitu kama kutengeneza soils, kama kujua ku read stories and passages.
Hichi tulichokisema leo Fatia tutakifanyia kazi, eh? I hope so.
Yes, I hope to.
Bana, niko na Sofia, shabiki wa Simba. Bana, mtoto mimi nampenda sana kwa sababu ni genius. Inawezekana mindset yake kuna watu hawana kabisa. Kwa sababu ya mambo ambayo anaongea. Kama unavyomuona hapa Fatia, mimi mara ya kwanza nimekuona uwanja wa Taifa, nikamuona Fatia anaongea, akasema wow, this kid is so, she's so beautiful, she's so smart. Na tumeenda uwanjani mara ngapi au tulienda kwenye ile ile mechi tu ya Simba na Yanga?
Nilisha kwenda uwanjani tangu nilipokuwa na miaka 4.
Tangu ulivyokuwa mdogo.
Yes.
Sasa hivi umekuwa kuwa.
Yes.
Ulivyoenda miaka 4 iliyopita unakumbuka ni timu gani ambayo ilikuwa inacheza Fatia?
But I think I always forget things just a little bit.
Lakini ilikuwa Simba anacheza na timu nyingine.
Ndio.
Kwani si Fatia tumeanza kuipenda Simba mwaka gani?
Sisi.
Wewe.
Mimi nimependa, unajua kupenda Simba tangu nilipokuwa na miaka 1, 2, mama alikuwa ananiuliza timu yako gani? Nasema chui. Chui? Akati
Timu chui, chui. Yaani Simba ndo chui.
ndio. Ndio nilipokuwa na miaka 4 mama akaniambia timu yako gani? Nikasema Simba. Akasema wow. Wow, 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 wow.
Alifurahi sana ulivyokuwa Simba.
Ndio.
Kuwa Simba kuna kitu ambacho tunajutia Fatia?
No, nothing that will be hard. Everything in Simba is easy. Than from Yanga. Yanga, there's hard things. There's some water, they are dirty. Yes.
Kwa tunaipenda Simba. Hivi kuna siku Simba ishawahi kucheza ikakukwaza? Yaani Simba inacheza ikakukwaza, yani hamjapata matokeo, Fatia aliumia. Ni mechi gani hiyo Fatia unaikumbuka?
Nakumbuka tulivyofungwa na nani 5.
Mwaka jana. Uliumia sana.
Niliumia sana lakini so much. Niliumia tu kidogo. Nikasema bana, tukifungwa kwani inatuumiza nini? Haitumii, maana sisi binadamu. Ndio.
Hivi Fatia uko darasa la ngapi?
La pili,
Baada ya kufungwa Fatia hizo 5, shuleni watoto walikuwa hawatucheki. Ya Fatia kafungwa leo.
watoto wote wa shuleni kwetu ni Simba.
Fatia.
Ndio, si kama Buyegi, Blessing, Glory, Faith na mwingine nani na Juliet. Magirls wote wa shuleni hadi wa grade 7 ni Simba. Hadi Esther dada yake Blessing, hadi Daniela yupo grade 5 anapenda Simba. Lakini mama yake nani, mama yake Blessing na Daniela Esther ni Yanga. Baba yake Blessing ni Simba. Kwa hiyo familia mama Yanga, Baba na watoto wake Simba.
Lakini Fatia, tukifunguaga hapa mtaani, kama tunakumbuka mechi zilizopita hapa tumefungwa na Love Shoot, lakini pia tumefungwa na Tanzania Prison. Hivi hapa mtaani tulikuwa tukikatiza Safia na ni Fatia, watu walikuwa watu nani? Hatucheki Fatia.
Wanatucheka lakini si kama kwa nani, kwa Mramba si ni Yanga, mtoto wake ni Simba Glory na mama yake ni Yanga. Wakwenda tucheka. Kasotu Glory ananiambia pole Fatia. Ndio.
Ulilia.
Sikulia lakini nika kama because I'm a girl.
Ulijisikia vibaya sana.
Ndio.
Bana Fatia, sasa hivi watu wanasema kwamba Simba ina migogoro. Yani timu yako sasa hivi ni mbovu. Tukiangalia katika msimamo wa ligi iko nafasi ya 3. Wewe bado kwani una imani na timu yako?
Ndio, bado na imani. Wao walikuwa wanasema timu yetu ina migogoro mbaya. Na mbevi. Kama sisi timu yetu mbovu, mbao uso wenu, midomo yenu ni mabovu pia. Lakini pia Yanga ni timu mbovu. Ndio, tuseme tu sisi Simba. Wengine pia timu mbovu. They are jealous, wanaona wana wivu na wanaona haya.
Fatia, hujawahi kufikiria hata siku moja kuhamia Yanga?
Sijawahi.
Kwa nini?
Sitaki kufikiria. Ndio.
Kwa sababu gani unahisi utaumia sana, utafanyaje?
Maana najua Yanga paki spray wanachafuka, wanatembea kwenye matope huku akisikitika.
Kwa hatuwezi sisi kwenda kwenye timu ya kusikitika.
Ndio.
Bana, hivi karibuni hapa Fatia kulikuwa na rumors kuhusiana na msemaji wa timu ya Simba Sports Club Haji Manara. Watu walikuwa wanasema Haji anaondoka, Haji anatoka anaenda. Ulisikia? Lakini
Nilisikia, lakini hao watu waliosema ni wa Yanga. Ni wabaya sana. Wana wivu, ndo nikasema hivi. Kama huyo mtu alosema namrusha juu ya bati, anaenda Afrika, anakutana na Simba, aliwe, akirudi hapa mifupa. Ndio.
huyo mtu anakuumiza sana.
Ananiumiza lakini sio vizuri. Haji Manara naomba stay. I stay Simba forever.
Sasa ikitokea sasa ndo watu wamemfanyia fitna, sasa Haji Manara anaondoka, itakuwaje Fatia?
Hao watu waliofanya fitna nafunga jela. Alafu namrudisha Haji Manara. Ndio, Haji Manara yeye aondoke.
Ulishawahi kukutana na Mo Dewji?
No, not but no, no.
Hata siku moja?
No.
Lakini nimeona amekuposti Fatia, anakujua.
Yes. I know.
Sawa, hebu siku ukikutana na bosi wa Simba Mo Dewji, ni kitu gani labda ambacho tunaweza tukamwambia cha kwanza kabisa?
Tunampenda. Anafanya vitu vizuri kwa Simba. Anatengeneza jezi mpya, anaambia wafanyakazi watengeneze jezi, anasaidia watu kama maskini. Ndio maana tunampenda.
Kingine?
Kingine tunataka kusema hivi. Mimi kama mimi tunampenda Mo. Wanataka Mo amwambie Haji Manara abaki Simba. Wale watu waliosema Haji Manara aondoke, they must be found by Prime Minister. They must go to jail. Somebody who wants to take the place of Haji Manara, he or she must go to jail.
Sawa bana Fatia hataki mchezo kabisa. Unapomwambia kwamba swala Haji Manara kuondoka Simba, unakuwa unamgusa Fatia sehemu ambayo mbaya kabisa. Yani Fatia hicho kitu akikubali kabisa. Fatia, kuna watu sasa hivi wanataka Mo Dewji aondoke Simba. Ushawahi kuzisikia kwanza hizo? Kuna watu wanaleta ngolongo nyingi kwamba Mo hajaweka pesa, Mo nini, watu wanataka Mo aondoke, mbaki mnateseka Simba.
Hao ni watu wa Yanga and I hate them. They are haters. Nataka Mo abaki Simba.
Yeye ndo anatusaidia, yeye ndo everything. Kwa hiyo kama yeye hayupo, sisi Simba tutafeli. Hao watu waliosema Mo Dewji aondoke, sijapenda. Sijapenda.
Sasa ikitokea Mo Dewji anaondoka Fatia, siku itakuwaje?
Kama kaingia mtu mpya, namtupa, namtafuta Mo Dewji alipo, namrudisha. Yeye ndo mtu ni tajiri mkubwa Afrika. Au watu waliosema hana hela, wao ni washamba, wanatoka kijijini. Wanakuja huku wanatuletea mazao yao feki.
Mazao feki. Fatia, kati ya jana ujuzi nimeona Simba Sports Club imezindua jezi mpya, jezi kali, lakini watu wanasema zile jezi rangi yake kama amejusi.
Ya mijusi. Oh my God. Ya mijusi. Jezi za Yanga si zina alama Afrika. Sitaki kusema Afrika vibaya. Jezi za Yanga zimekaa kama nini? Kama cement, kama nini vile? Kama mto. Tunalalia.
Kama mto. Kwani tukipewa jezi ya Yanga sasa hivi hatuvai?
Hatuvai. Lakini wao wanaosema jezi za Simba zimekaa kama mjusi, mbona jezi zao zimekaa kama sungura? Ndio.
Jezi mpya mama shatununulia.
Mama. I get so. She'll buy for me and you and others. Yes.
Lakini tunatamani kuvaa jezi mpya ya Simba eh?
Yes, I do. I do. Even everyone do.
Sawa.
Does.
Bana, kati ya ile, lakini si umeziona Fatia jezi zao? Red na ile nyeupe nyeupe, unapenda ipi?
Nini? Ya red na ya black. Ile black. Ina mistari ya red red.
Sawa.
DX Cross.